Ruko ya watu kwenye soka la Tanzania. Aliyekuwa msemaji wa klabu ya Young African Haji Sunday Manara, mara kwanza kabisa uliligusia hilo, ila sikutaka tu kukustopisha. Baada ya kuwafunga Simba, kuwafunga Yanga, Haji Manara akaja front na kusema kwamba walijiamini sana, akatajadi watu kwamba haitakiwi siku nyingine hivyo, mwende mbele ya watu mjiamini na mjipe kwamba nyie mpo bora zaidi. Leo kilichowakuta ndio kila neno moja kwa Haji Sunday Manara kwa kauli hii, kwa sababu yeye amefungiwa.
Mimi niseme kitu kimoja. Ujue huyu Manara kuna mdudu mmoja hivi sijui ni muiteje. Anapatikana patikana sana vijijini vijijini na hata humu kwenye milanani unaweza kumkuta ni mdudu ambaye ukimgusa mbele anaenda, ukimgusa nyuma anaenda. Yaani hana mwelekeo, ni jongo fulani hivi ana miguu mingi mingi. Kwa hiyo ukimgusa huku ataenda huku, ukimgusa huku ataenda huku, hana mwelekeo maalum. Ni Manara. Unaelewa, Manara ni mtu ambaye hana mwelekeo maalum, hana msimamo. Kwa sababu alivyokuwa Simba alishawaaminisha wana Simba kwamba atabeba ubingwa mara 10 mfululizo. Na alivyotoka watu wakamuuliza hiyo kauli, wakasema nimeshatoka sasa hivi ubingwa utakuwa huku. Sijui mara ngapi, sijui hivi na hivi, akazungumza vitu vingi sana. Kabla ya mechi yeye ndo aliongea matusi ziaka kubwa sana. Kusema ambaye lazima tuwafunge, tuwafanye nini nini. Unajua uzuri zaidi. Mimi nafurahi sana sasa hivi mfumo ambao upo wa maisha ambao tunaoishi nao ni mfumo ambao ukiongea kitu watu wakikinasa kinaishi miaka na miaka. Unaelewa? Clip zake ukiingia YouTube utazikuta huko akiongea kwamba kuizi yake Simba kwenda kwenye mchezo huu kwamba lazima tuifunge si na nini, yeye ndo alikuwa miongoni mwao. Hata hawa wanaowaambia nafikiri hawafichi ni Ali Kamwe na Privadinho, ni watu ambao nafikiri wanaweza kusema kwamba walikopi kwake. Unaelewa? Kwa sababu yeye alishajiamini muda mrefu kwamba anaenda kushinda mechi hiyo na Simba sio lolote, sio chochote. Baada ya Simba kushinda anakuja tena kuzungumza kwamba anawashutumu wenzao na kati yeye ndo alikuwa wa kwanza kuzungumza hicho kitu. Kwamba kuna hiki na hiki. Mimi nimwambie tu, niseme tu kwa Watanzania, Manara amefika sasa hivi ni mtu wa kupuuzwa tu, kwamba akiongea kitu apuuzwe. Yaani kusio tena kuna changamoto. Nafikiri sasa hivi shughuli iliyokuwepo ni nyinyi waandishi wa habari. Manara akiongea kitu mnapenda sana kumpeleka viral, yani kumpeleka juu, kwamba ionekane tu Manara sasa hivi kama mtu ambaye amepungukiwa kidogo na akili, kwamba huyu mtu sasa hivi ndio yuko hivyo, kwamba akiongea kitu sometimes tu tunakiacha tu kiendelee hivyo na yeye ajione kwamba yeye ni mtu aina gani, kwa sababu hana la maana anachokiongea ambalo likaonekana hili ni la maana sasa hivi kwenye mpira. Mimi nawaambiaga mashabiki wa Yanga, hakuna jambo Manara atakacholiongea kwetu sisi wana Simba tukaliona jipya. Kila kitu alishamaliza huku. Kwa hiyo akiongea huku anaongea, anachukua ya huku anatoa kopi huko. Na ndio maana alivyosema kwamba Yanga ndo timu ya kwanza Tanzania kwenda kufuzu kwenye kundi kuwa wa kwanza na kuwa na pointi nyingi. Watu hawakumjibu, watu walichukua tu rekodi zile wakamtumia. Unaelewa? Simba alikuwa na kundi gumu, Ali Ahly nani nani na anaongoza kundi na ana pointi 13 juu. Unaelewa? Tofauti na yeye, unaelewa, unamchekea wengi afu mnakuwa mnaongoza kundi. Kwa hiyo watu walimjibu tu kivitendo, yani watu hawakutaka kumjibu. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye hana mbinu sasa hivi ameishiwa. Kwa hiyo hata ndugu zangu akina Ali Kamwe na Privadinho wamsamehe tu mtu mzima huyu, na umri sasa hivi unaelekea kwenda, unajua mtu umri ukielekea kwenda akili inarudi utotoni. Naona kabisa akili yake inarudi utotoni, kwa ni mtu ambaye hana cha maana sasa hivi anachozungumza ambayo watu wakamsikiliza.
Ni Nyami Simba huyo tulikuwa tunazungumza naye hapa kuelekea mchezo wa dabi ya klabu bingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Nashukuru sana kwa muda wako Nyami.
Kuna jambo moja nataka niongezee hapa. Mechi yetu na Wydad ambayo itayochezwa Jumamosi, shabiki wa Simba njoo umevaa jezi yako. Kwa sababu asilimia kubwa Wydad watakuwa wanatushangilia sisi Simba. Kwa sababu wao wana rangi mbili tu, wana nyekundu na nyeupe. Kama sisi pia tuna nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo vaa jezi yako yoyote, unaelewa? Una wao watavaa jezi zao, kama watavaa nyekundu, watavaa nyeupe, itaonekana moja kwa moja ni mashabiki wa Simba wanatusupport. Unaelewa? Kwa hiyo ni kitu kizuri zaidi kwetu kwa kututia hamasa. Kwa hiyo hata mashabiki wao wakija uwanjani labda wavue mashati, lakini wakija na jezi zao itaonekana tu wanatusupport kwenye rangi zetu ambazo mbili tunazotumia na wao ndo wanazitumia hizo. Tuvae jezi za Simba. Jezi sasa hivi zimeshushwa bei. Jezi za kimataifa imeshuka bei, inauzwa shilingi 15,000 kwa sababu ya mechi hii. Twendeni kwenye maduka ya Vunja Bei, twendeni Kariakoo pale, naelewa, tununue jezi zetu tuvae kuelekea kwenye mechi yetu ya Wydad Casablanca siku ya Jumamosi saa 10 jioni. Kila mwana Simba akate tiketi yake 5,000 10,000, nafasi yako inapokuruhusu kata tiketi yako, njoo uwanjani, furahia mpira.
Shukrani Nyami Simba.
Asante sana.
Kikosi cha Yanga kimeshapanda ndege alfajiri ya hii leo kuelekea kule nchini Nigeria kucheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Rivers United. Kwenye interview ya mahojiano ya mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele ametoa kauli yake, ambao kauli hii kulikuwa na tukio kwenye ile dabi kwamba Mudhamiru Yasin aliweza kumchezea rafu mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele, na jana kwenye interview Mayele alithibitisha hilo kwamba alimchezea rafu, lakini amenipigia simu Mdhamiru na kuniomba msamaha kwamba ilikuwa tu bahati mbaya, hakukusudia, mambo yakaisha kama hivyo. Hii inaleta picha gani kwa wachezaji wetu hapa ndani na nje ya Tanzania? Inaleta kwamba baada ya mechi kumalizika kunakuwa na amani, au inaleta tafsiri gani kwa Mdhamiru kumpigia Fiston Kalala Mayele na kumwomba msamaha? Unadhani hii inachagizwa na ubora wa uongozi wa klabu ya Simba, kwamba ni uongozi ambao upo imara, hauhitaji mambo yakawa mengi?
Unajua huu utamaduni, ngoja nikwambie kitu kimoja, nikukumbushe kuna mechi tulicheza hapa hapa kwa Mkapa, ilikuwa sijui ni Pascal Wawa, ilikuwa ni nani? Nakumbuka alichezea alafu nafikiri ilikuwa ni na Kagera na nani, sikumbuki. Lakini utamaduni ambao Simba sisi wachezaji wetu nao mara nyingi wa kuomba msamaha. Alafu ujue kitu kimoja, tunapocheza mpira ndani, kama umecheza mpira nafikiri utakuwa unanielewa kinachokwambia. Unapocheza mpira dakika 90 zile kwenye pitch, ndani ya pitch hakunaga undugu pale, ile ni vita, sawa? Ni vita ambayo ya kutaka kitu ambacho unachokitaka, point 3, unaelewa matokeo zaidi. Kwa hiyo lolote linatokea, sawa? Baada ya pale ndio maana hata kwenye mpira FIFA wamegundua kuna kitu kinaitwa fair play kabla ya mchezo, fair play baada ya kuisha mchezo. Unaelewa? Kwa sababu anajua ndani ya dakika 90 kuna matukio mengi sana yanatokea ajabu ya vita kabisa, unaelewa? Na hii imetokea wapi? Ngoja nikwambie, kwa sisi ambao kidogo tumepita hata jeshini. Kuna kitu jeshini walimu wenu wanavyokuwa wanawafundisha, sawa? Wakishawafundisha zile tekniki za kimazoezi, kuna mazoezi mengine wewe huwezi kufanya. Kwa hiyo anakulazimu mwalimu achukue jukumu lake, sawa, kama mwalimu la kukutishia amani fulani. Unaweza ukapigwa fimbo, unaweza ukafanya hivi, unaweza ukatukana matusi makubwa kabisa ambapo kiasi kwamba hata wewe mwenyewe ukakasirika sometimes unamdindia mwalimu inakuaje, unaelewa? Lakini yeye anachotaka wewe ukifanye kile. Kwa hiyo baada ya kuhitimu yale mazoezi yenu, walimu wote huwa wanakuwa mnaitwa. Mkishaitwa wanafunzi wote mnakaa kwenye mstari, walimu wanaomba msamaha kwamba tusameane kwa hiki kilichotokea huku, hai ilikuwa ni kwa sababu ya 1 2 3. Kwa pale mnapeana 5, mnapeana fair play, kinakuwa kimeisha pale, kila mtu anakuwa na majukumu yake mengine. Kwa hiyo ndio maana FIFA ameweka hiyo fair play. Fair play ina maana kwamba ndani ya dakika 90 kuna matukio mengi yanatokea. Kucheza rafu, hakuna mchezaji anayependa mcheze mwenzie rafu. Unaelewa? Inatokea ni emergency. Kwa hiyo inapotokea ni emergency, na wewe ukijua kwamba hapa nilicheza sio kiungwana, baada ya kuisha mpira utatafuta nafasi yako nyingine. Kama huyo mtu unamjua utampigia simu kama alivyofanya Mzamiru, au unaweza ukamtumia message, au ndani ya pitch pale pale mpira umeisha dakika 90 ukamfuata ukamplease ukamwambia bwana samahani, ilikuwa ni fair na ilikuwa ni mchezo, bahati mbaya. Kwa hiyo hivyo yani kila mtu jinsi ya kuomba msamaha, lakini nafikiri Mzamiru akaenda mbali zaidi kwa kupiga simu. Ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, kwa sababu ndani ya dakika 90 wajue matokeo ya mpira yatatokea lolote. Unaona, itatokea lolote. Juzi nimeona clip moja ambayo sasa hivi inazagaa sana kwenye mtandao, Cristiano Ronaldo kapigwa chenga, kaona huyu mtu siwezi kumwacha, kaenda kumkaba. Kwa hiyo hebu mfikirie, kuna mpira wa design hiyo, mpira wa design hiyo hamna, lakini ni matokeo ambayo yanatokea. Unaelewa? Angalia kombe la dunia ilikuwa ni 2006.